Hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ya mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka 2022 na 2023. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu, na nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake nzima kwa hotuba nzuri iliyobeba dira, dhamira, maono na mwelekeo na huruma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Inatia moyo, na tunachoweza kufanya ni kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, Mungu amweke, kwa sababu kuna mahali tunaelekea na kuna mwanga mzuri. Mheshimiwa Waziri, mimi nimpongeze kwa kuyatafsiri yote haya malengo ya Mheshimiwa Rais kwa matendo katika kipindi cha mwaka mmoja huu, na kusema kweli ile kauli ya unaopiga mwingi na wewe inakuhusu moja kwa moja. Mara nyingi mimi nasema kakaangu Mwigulu unakuwa huna baya isipokuwa inapokuja mambo yako ya utopolo tu, lakini huko kwingine uko safi kabisa. Hongera bwana. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ni nzuri. Hata hivyo kuna maeneo kadhaa ambayo mimi nahisi naweza kuweka senti 50 zangu. Na la kwanza kabisa ni katika ukurasa wa 69 ambapo Mheshimiwa Waziri anapendekeza kuhusiana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu kwamba tuikate kwa 50%, 5% iende kwenye kutengeneza miundombinu ya masoko ya wamachinga. Kwanza mimi niseme Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa sera ile, msingi wa ule mwongozo ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuwakwamua kwenye umasikini, hali zao za kiuchumi binafsi zinaimarika. Imekuwa inafanya shughuli nzuri na changamoto za hapa na pale, lakini naamini masuluhisho ya changamoto zile sio kuikata kwa 50% na kuirudisha kwenye halmashauri. Hili jukumu la kujenga miundombinu ya masoko ya wamachinga ni jukumu la serikali. Serikali isilikimbie, inabidi ilifanye kwa namna yoyote. Kuchukua 5% ya badala ya kati ya 10 zile na kurudisha serikalini ni kuwapora akina mama, vijana na watu wenye ulemavu fedha ambazo tulikuwa tumeshawaahidi na zinawasaidia kweli kweli. Mimi kwa mfano Muheza pale mapato yetu ya ndani ya halmashauri ni takriban bilioni 2.1. Kwa hiyo kiutaratibu tunatakiwa kutoa shilingi milioni 210 kila mwaka kwa ajili ya kuyawezesha makundi haya. Sasa pamoja na mzunguko na marejesho tunakaribia kutoa shilingi milioni 500. Lakini makundi ambayo yananifuata mimi binafsi, makundi ambayo yanamfuata mkurugenzi, yanamfuata mkuu wa wilaya kumuomba awasaidie kupata mikopo hii kwa ajili ya kujisaidia kwenye shughuli zao za kiuchumi ni mengi mno. Hata ile hela yote ambayo tunayo haiwezi kufika nusu ya haja tulionayo. Kwa hivyo kusema kweli, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kuombe hii 5% tusiguse huku, tusipite njia hii, haitoki. Na serikali isikwepe. Kama kuna lolote ambalo lingeweza kufanyika, kwanza ningehisi kwamba kungetoka mwongozo mwingine wa hii fedha iongezwe, kwa sababu inasaidia moja kwa moja, inamsemea vizuri Mheshimiwa Rais, inaisemea vizuri serikali, inasemea vizuri wabunge, madiwani na halmashauri zetu. Kwa hiyo badala ya 10% pengine ingeenda kuwa 15%. Serikali ifanye jukumu lake la kujenga miundombinu kwenye masoko ya wamachinga kwa fedha ambazo wenyewe itazipata wapi hatujui, lakini ihakikishe kwamba fedha hii haiguswi. Kama kuna uwezekano tena serikali izipe halmashauri zetu ruzuku kwa ajili ya ambazo zinaingiza mapato kwa kiwango ambacho kimekusudiwa, kimekadiriwa, basi zipewe ruzuku kwa ajili ya kufanya miundombinu hii ya wamachinga na sio kutoa kwenye fedha hizi ambazo tulishaahidi makundi haya. Kwa hivyo hili pendekezo hili Mheshimiwa Waziri, mimi niseme kwamba sikubaliani nalo na napendekeza tuachane nalo moja kwa moja, lisirudi wakati wa majumuisho yako. Mheshimiwa Waziri, nimemsikia pia akisema kwamba pato la wastani la Mtanzania kwa sasa ni shilingi milioni 2.8, na hii inamaanisha ni kama 233,000 kwa mwezi. Hatuko vibaya kusema kweli, dola 1100 na kitu.
Lakini tunaweza kuimarisha kwa kulainisha zaidi mazingira wezeshi yanayomfanya Mtanzania wa kawaida kujiongezea kipato chake. Na kwenye hili bado hatujafanya vizuri sana, kuna maeneo. Mimi nina mfano. Kule kwetu Muheza kuna tarafa inaitwa Amani. Katika vijiji vya Fanusi, Magoda, Kisiwani na kadhaa kule Amani tulikuwa tunafanya miradi ya ufugaji wa vipepeo kabla ya mwaka 2016. Halafu likatoka zuio 2016 la kuzuia miradi ile isifanyike. Najua ukisema miradi ya vipepeo watu wanajua kama mnachukua vichujio vile mnaenda kukamata kwenye maua. Haiko hivyo. Ni miradi mikubwa ambayo ilikuwa inawasaidia sana wananchi. Kakangu Januari Makamba wakati alipokuwa waziri wa mazingira alishatembelea miradi ile. Somo yangu Kigwangwala wakati alipokuwa waziri wa maliasili alishajionea, na juzi mzee wangu Jerry Silaa akiongoza kamati yake ya uwekezaji walipita pia. Shughuli za kijamii kama maji na madarasa yamejengwa na miradi ile pia vile vile, na inatusaidia kulinda shughuli nyingine za kiuchumi za kufanya. Takriban 6. Pengine ulikuwa unataka kulinda swala, pundamilia na twiga wetu wasitoroshwe, na ukawa haukupata muda wa kutofautisha kati ya pundamilia na vipepeo. Lakini mimi ninachosema ni kwamba imechukua miaka 6 sasa kwamba wataalamu wetu wameshindwa kufanya kazi yao ya kuweza kutofautisha kati ya wanyama ambao wanatakiwa kulindwa wasitoroshwe kwenye nchi hii na hawa vipepeo wanaoishi kwa siku 14. Kuna mziguo mmoja hapa nyuma yangu anasema kwamba tunakaa kwa miaka 6 tunapigania, tunabishania kuhusiana na wanyama wadudu ambao wanaishi kwa siku 14. Miradi ile ilikuwa inawasaidia wananchi wa maeneo husika wanapata mpaka kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mwezi. Sasa katika nchi ambayo pato la Mtanzania ni shilingi milioni 2.8 kwa mwaka, mtu mmoja anapata milioni 12 kwa mwaka, na bado tunamzuia, tunamfanyia roho mbaya tu ili mradi asifanye biashara hii kwa sababu ya uvivu tu wa kushindwa kutenganisha kati ya swala na vipepeo. Hii sio sawa. Hili eneo hatujafanya vizuri, Mheshimiwa Waziri. Na wakati mwingine unaona kama kuna masihara yanafanyika. Mpaka juzi kamati ya bunge ya uwekezaji inaongozwa na mzee wangu Jerry Silaa ilitoa maagizo ya kwamba swala hili lifanyiwe kazi na miradi ile ifunguliwe, vipepeo waendelee kusafirishwa. Lakini mpaka sasa hivi hamna hata mtu mmoja aliyetingisha hata unywele. Sasa hii maana yake ni kama ni dharau kwa bunge vile vile, kwa sababu kutenganisha kati ya vipepeo na swala, kusema kweli,
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mchangiaji kwamba sio tu miradi ya kufuga vipepeo ina faida na tija kubwa kwenye maisha ya wafugaji ambao ni wananchi wa vijiji alivyovitaja, bali pia miradi hiyo ina faida kubwa sana kiuhifadhi na kimazingira. Lakini pia miradi ya vipepeo, Mheshimiwa Naibu Spika, haihusiani kabisa na sababu zilizopelekea kuzuiliwa kwa wanyama kusafirishwa nje ya nchi, ambazo nyingi zilikuwa ni kelele na vilio vya wananchi baada ya kusikia kwamba twiga na pundamilia wanasafirishwa. Ningependa apokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwinjuma, taarifa hiyo. Mheshimiwa.
Kigwaromex will always come to my rescue. Asante sana, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Nilichokuwa najaribu kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hata watoto wa darasa la 4 wangeweza kutofautisha kati ya swala, pundamilia na vipepeo bila wasiwasi wowote. Sasa sisi tuna wataalamu ambao kabisa wamesomeshwa na hela za kodi za wananchi wa nchi hii, wameshindwa kufanya shughuli hii, wakaandika madokezo na kupendekeza kwamba miradi ile iruhusiwe kwa miaka 6. Haya ni masihara, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na niliombe bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha tunawalegezea mazingira wananchi ya kujiingizia vipato vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Mheshimiwa Mchungahela, Mheshimiwa.